Nimefanya kila kazi, kuponda zege na kila kitu. That why au sio bana, nikaamua kujiita fundi manyumba, lakini pia ni fundi wa manyumba, ma studio. Ukinipeleka kwenye studio yoyote au sio bana, nyumba yoyote na vivuruga. That why niko Wasafi FM au sio bana, na mnaona moto unawaka kwenye mgahawa pale. Mshahara juzi nimeambiwa kama wameniongezea tena na mshahara, unasema ishara. Wakati watu wanasema afukuzwe, afukuzwe, Diamond anasema Baba Levo. Tena niwaambieni wazi, hili nilikuwa nimelisahau hili. Au sio bana? Moja kati ya vitu ambavyo Diamond ananionyesha wazi kabisa kwamba hana lengo baya na mimi ni pamoja na kupush kama hao wanakuja Magic Builders kusema Baba Levo, hakikisha unafanya nao kazi vizuri, hakikisha unapush bidhaa yao kwa nguvu yote, hakikisha unafanya kutokana na nguvu ambayo ya fedha waliokuwekea unafanya mara tatu yake. Sasa kama ni mtu angekuwa hataki au anataka kukufukuza, asingekuwa anakuletea madili. Anakuletea madili niwe tajiri, yani anatengeneze niwe tajiri ndo apambane na mimi nikiwa tajiri. Sasa ningemaliza hapa hapa nikiwa sina lolote, sina mia. Kwa tuacheni. Na yeye anaona zile wakina Kalima Story na nani Subuchui ni Mwijaku, nani wale wanavyoandikaga pale eti. Yaani hii kama unamshambulia huyu na Diamond utakuja kumshambulia, anasema Baba Levo hii wanaandika kwa chuki, lengo ni chukie, nikufukuze, usionekane Wasafi tena. Lakini kwa sababu mimi ni mtaalamu najua wanajifikirisha. Sawa, na kuongezea mshahara. Kwa katika hela yangu nilikuwa napokea, nashukuru Mwenyezi Mungu nimeongezewa ka 500,000. 500,000 ni hela nyingi sana. Ukisikia ongezeko la mshahara 500,000, kwa ni mshahara ukisikia walimu wameongezewa 500,000. Nini? Akiusema kweli katika vitu ambavyo sasa ndio siwezi kusema kwa sababu hajaniruhusu. Hajaniruhusu Diamond. Mtoto wangu. Nilikuwa nataka nimuite mtoto wangu, angekuwa wa kiume ningemuita Diamond Platinum. Sawa? Hakuna namna, haepukiki jamani. Ni mtu ambaye aliniletea madili ambayo sijawahi kuyashika. Angekuwa wa kiume ningemuita Diamond Platinum, au sio bwana? Lakini kwa bahati nzuri tumepata binti, au sio bwana? Sasa kwa sababu Diamond ni madini, itabidi nibadilishe, nitafute dini lingine ambalo litaendana na Diamond. Tumuite dini gani? Basi ataitwa Ruby. Mtoto wangu ataitwa Ruby. All in all, I'm happy.
Nafasi ya kuangalia show ya jana ambayo ilifanywa na Konde Gang kwa mambo Harmonize alikuwa anamtambulisha Anjella.
Nimepata wasaa, nimeangalia na nimpongeze Harmonize, aliandaa vizuri sana. Show ilikuwa nzuri sana. Lakini nadhani nimwambia jaribu kumtengeneza msanii wake wa kike asiwe amepooza. Kwanza ukimwangalia ni kama amepooza. Unajua na sisi tunajuaga pooza waga ni embe peke yake. Amepooza sana, so amchangamshe na pia asimruhusu kuimba cover kama vile ambazo anaimba katika njia ambayo sisi ambao tunasikiliza tunaona mbona hii sio sukari tena ni shubiri.
Je, kiwango cha Rayvanny na kiwango cha Harmonize unakizungumza vipi? Lakini vipi kuhusiana na recording label mpya ambayo amechukua right now?
Kwanza ni kweli Rayvanny amefanya marekebisho ya ile nyumba ambayo alikuwa anaifanya, na sisi tuna chumba chetu mle ndani. Kwa sababu huku nje alikuwa tayari wameshafanya kwenye maukuta na nini, lakini kuna chumba ambacho kipo mle ndani. Sisi tumetumia puti yetu kumuonesha, kwa sababu Rayvanny unajua anajenga gorofa karibia tatu. Siwezi kusema ni wapi kwa sababu I know it. Anajenga nyumba yake. Kwa hiyo tumemuonesha kile chumba cha mfano ili aone nguvu ya White Skim Wall Put chumbani, aone kama namna ambayo inaweza kupambana na unyevunyevu. Hata wa AC unaweza kama mtu akahisi kama unyevunyevu unatengenezwa tu na nani, na mvua au na upepo. Hata AC inaweza ikatengeneza unyevunyevu ndani na ukuta ukaharibika. Kwa hiyo ili tuweze kupata deal ya kuweza kupaka White Skim Wall Put katika gorofa zake tatu ambazo anazijenga, na leo unakuwa ni mwoga mwoga sana. Siku nyingine nitakuja kutaja mpaka ni wapi. Kwa sababu una mtu unajenga vitu unaogopa nini? Wanaogopaga nini hawa kutaja vitu sehemu wanavyofanya? Lakini kuhusiana na swala la kumshusha Harmonize, niwaambie tu wazi, Rayvanny ana kipaji kikubwa sana kumzidi hata Diamond Platinumz. Hiyo iwe wazi tu kabisa. Uwezo wa Rayvanny ni mkubwa sana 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 sana. Ana uwezo wa kubadilika, ana uwezo wa kufanya vitu ambavyo viko tofauti kabisa. Umeona bana? So Harmonize peke yake, kwa sababu yule dogo hawezekaniki. Umeelewa vizuri? Hawezekaniki. Na mimi kama shabiki wake namba moja au kama chawa wa Diamond Platinumz, tuna furaha sana. Tuna furaha sana kuwa na msanii mwenye kipaji ambaye tuko naye ndani ya kampuni ya WCB.
Mimi kwangu mimi hiyo ni furaha kubwa sana. Na kuna kitu watu huwa hawajui. Unajua mtu kuwa na kipaji kikubwa, kuna utofauti wa Diamond huwa ananiambia kila siku, anasema kuna utofauti wa mtu kuimba mziki mzuri na mtu kuimba hit. Unajua kuna mziki mzuri na hit. Diamond Platinumz anaimba hit. Sawa? Kuna wasanii wanaimba mziki mzuri. Jamaa mkuja na mkataba. Hao nao unajua mimi sijajua amlipi kodi, mbona mnakuwa ni waoga? Kwa sababu inapaswa watu waone vitu, kwa sababu mimi najivunia kusema ukweli, najivunia kuwa mlipa kodi mpya au sio bana katika serikali yetu ya awamu ya tano, kwa sababu unapopata biashara kama hivi unapata fedha na lazima urudishe fedha ili serikali iweze kajenga miundombinu na sehemu zingine tofauti tofauti. Lakini all in all, kwa kiherehere nilicho nacho, nikitoka hapo lazima niipige picha mkataba niuweke kwenye Instagram. Kule kule nilipowaitia ndo mtauona mkataba huko huko. That is.
Swali lingine.
Okay, namna ya kupata washindi. Mshindi anayepatikana ni yule ambaye kwanza atakuwa amefollow page yetu ya Instagram na Facebook ya Magic Builders International, lakini pia akiposti ameweka hashtag Seleleka au hashtag White Scheme, lakini pia Mungu amsaidie apate like nyingi kuzidi wenzake. Sisi tukiangalia, kwa sababu tutakuwa tunaigusa tunapitia zote, mwenye like nyingi basi moja kwa moja anakuwa ameshinda. Tutaingia DM yake, tutaomba namba yake ya simu, akitupa tunamfuata pale alipo kwa ajili ya kuweza kumpa zawadi yake. That is
Ila kuna like fake Instagram.
Like, mnapendaga sana kuongea vitu fake. Mara zamani mlikuwa mnasema eti kuna viewers fake. Mimi nimekaa na Wasafi nimegundua hamna viewers fake. Viewers wote ni wenyewe, kwa sababu kuna mmoja aliyohama Wasafi, kwa nini hajaenda na hao fake kule? Eh? Kwa nini?